Ndugu wateja, ndugu watazamaji, ndugu wadau wa Masenza Mentors, karibuni sana katika series yetu ya 4 ya video ambazo tumekuwa tukitoa kuhusiana na huduma zetu za Masenza Mentors. Jina langu ni Ayub Masenza, mwakilishi na mwanzilishi wa huduma hii ya Masenza Mentors ambayo inategemea kuwa ni mdau wako mkubwa sana wa kimaendeleo ya uwezeshaji. Kwa hiyo ningependa leo kuwakaribisha na tuweze kuzungumza kwa kifupi tunamaanisha nini tukizungumzia juu ya mambo ya mentorship. Mentorship manake ni kama usaidizi, ni huduma ya ushauri ambayo ni huduma ya usaidizi. Kwa hiyo usaidizi huu tunakusudia kwamba mwezeshaji ambaye ni Masenza Mentors aweze kushirikiana na mteja ambaye ni kampuni, mtu binafsi au taasisi katika uwezeshaji wa kazi za kitaalamu, kazi ambazo zinakusudia kufanya mabadiliko ya utendaji, mabadiliko ya ufanisi na mabadiliko makubwa katika uboreshaji wa huduma ya huyo mtoa huduma ambaye tunazungumza naye. Na utakumbuka kwamba tumetoa video tatu huko nyuma. Video hizo zilikuwa ni kama za utangulizi, lakini katika video ya leo tunaingia moja kwa moja kwenye somo kwamba nia hasa ya Masenza Mentors ni kutembea na wewe bega kwa bega hadi kuhakikisha kwamba kama ni kampuni changa au ni kampuni mpya au ni kampuni ambayo ipo inafanya kazi inapata maendeleo makubwa, au tunakuwa na wewe, tunakuwa na wewe, tunaendelea juu na wewe kidogo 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 mpaka unafika katika hatua nzuri. Kazi yetu ya kwanza ni kuainisha changamoto. Hilo ndio itakuwa jukumu letu la kwanza, ni kuainisha changamoto mbalimbali ambazo tunaziona katika uendeshaji wa shughuli zako au wa taasisi yako, na baada ya kuziainisha hizo changamoto, basi tutashirikiana na wewe kutafuta majibu ya hizo changamoto ya haraka. Kwa hiyo katika namna hiyo tutatembea pamoja na wewe, tutakuhamasisha na kukusaidia ili kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zinatokea katika uendeshaji wa kazi zako tunaweza kuzitatua. Kwa jukumu hilo, nia yetu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mtazamo mpya na mtazamo mpana. Mtazamo mpya na mpana, nia yake ni kuondoa makosa ya kiutendaji ambayo yamekuwa yakitokana huko nyuma kwa kukosa mifumo mizuri au kwa kufanya kazi kwa mazoea. Kwa hiyo tutakuwa na mtazamo mpya na mtazamo mpana ambao utaleta msukumo wa kuhakikisha kwamba shughuli za huduma au biashara au uendeshaji wa taasisi yako au uendeshaji wako kama mtu binafsi, uendeshaji wa kampuni au taasisi unakuwa katika hali ya kiushindani na unaendana na mazingira ya kisasa ya uendeshaji, mazingira ambayo yanaendana na mabadiliko mbalimbali yanayokuwepo duniani. Hiyo ni hatua muhimu sana ambayo tutaifanya, na sisi tutakusikiliza. Baada ya kukusikiliza, tutajaribu kuchanganua nini tulichokielewa, na baada ya kuchanganua nini kilichoelewa, tutatengeneza barabara itakayopelekea kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika safari yako. Nini tunatarajia kutoka kwako? Kwa upande mwingine, tunatarajia kwamba wewe ambaye tutakuwa tunakuhudumia utakuwa na moyo wa kujifunza, utakuwa muwazi wa kutupa taarifa zako, utakuwa na ujasiri wa kutaka kuchukua hatua mpya, lakini pia utakuwa na ushirikiano. Yote haya ni mambo muhimu sana ambayo yataweza kuwezesha kuhakikisha kwamba tunafika katika hatua tunayotaka kwenda nayo. Athari yake ni nini? Athari ni kwamba kupitia haya mashikamano, kupitia haya mashirikiano na kupitia huu uhusiano, wazungu wanaita partnership, tutakuwa tunaenda pamoja katika kutathmini hali ya huduma yako au hali ya biashara yako au hali ya shughuli yako. Tutaichambua hiyo hali, tutachambua kwa undani ambapo wazungu wanasema thorough analysis. Tutafanya analysis ya kutosha, upembuzi wa kina ili tuweze kuona mahala ambapo wewe una nguvu gani, una mapungufu gani, kuna fursa gani ambazo zinaweza zikatumika na kuna vikwazo gani ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma. Baada ya kufanyia kazi hayo mambo manne makubwa, basi sasa tutakuja na mpango mkakati ambao mwisho wa yote tunahakikisha kwamba malengo yako yatakuwa ni malengo ya wazi zaidi, kazi zako zitafanyika kwa usahihi zaidi, huduma yako itakuwa ni bora zaidi na matokeo yako yatakuwa ni makubwa zaidi. Mwisho wa yote tutajenga uwezo wa kuhakikisha kwamba mifumo itakapokuwa inabadilika huko mbele, wewe utakuwa tena sio mtegemezi wa watu wa kuja kukuwezesha. Unakuwa umeshajijengea mazingira ambayo yatakufanya uweze kuwa unafanya hayo mambo wewe mwenyewe kwa usaidizi mdogo wa yale mambo mapya ambayo yanakuja. Hapa Masenza Mentors tunaamini kwamba huduma hii ya ushauri elekezi italeta mabadiliko chanya katika uendeshaji na ufanisi wa kazi zako. Tuamini, tupe ushirikiano na fanya kazi pamoja nasi kwa manufaa ya ufanisi wa kampuni yako, manufaa ya ufanisi wa taasisi yako, au manufaa ya ufanisi wa biashara yako, kwa maendeleo endelevu ya shughuli zako na huduma za jamii, ili kuhakikisha kwamba unafikia malengo makubwa na mapana zaidi na unafikia kiwango cha juu zaidi cha utendaji kupitia uwezeshaji ambao utakupa, ambao lengo lake hasa ni kuunganisha na mabadiliko yanayotokea katika teknolojia mbalimbali, mabadiliko ya kiuendeshaji, mabadiliko ya kimfumo na mabadiliko ya kimuundo. Karibu sana katika Masenza Mentors, tutembee nawe katika huduma hii. Masenza Mentors, mshirika wako katika mabadiliko ya kuleta ufanisi. Asante sana.